بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, katika darsa ya sira jana tulizungumzia zaidi vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana na kabila la Bani Qainuqa ambao walikuwa ni Mayahudi walioishi ndani ya mji wa Madina, wakavunja ahadi iliyokuwa baina yao na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapiga vita kwa hilo. Pia tukataja Ghazwat As-Sawiq ambapo Makuraish walikuja na kikosi akiwa kiongozi na Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, wakavamia Madina na kuua watu wawili kisha wakakimbia. Na hapakutokea zaidi ya wao kukimbia na kuacha kile walichokiacha nyuma, Waislamu wakakibeba au wakaenda zao. Na leo biidhnillahi taala tutaanza na kuzungumzia tukio dogo la Ghazwat Dhi Amr. Pamoja na kuwa ili tukio ilikuwa ni la haraka kushinda, lakini hiya akbaru hamla askariya qadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndiyo jeshi kubwa zaidi baada ya vita vya Badr mpaka Uhud ambalo aliliongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla maarakati Uhud, kabla ya vita vya Uhud, katika mwezi wa Muharram mwaka wa 3 Hijria. Wasababuha أن استخبارات المدينة نقلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن جمعا كبيرا من بني ثعلبة ومحارب تجمعوا. Tulitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni kiongozi, kulikuwa na dharura ya kujua habari za hatari inawakabili katika nchi yao ndogo ya Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatuma masahaba wake kwenda kumletea habari ya yale wanaoyasikia yanayozungumzwa sehemu mbalimbali. Habari zikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunukuliwa kuwa kuna makabila mawili ambayo yaanza kukusanya kikosi cha jeshi kwenda kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuriduna al-ighara ala atraf al-Madina, ndio malengo yao, kuvamia pembezoni mwa Madina, watie wasiwasi kwa Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almuslimin وخرج في 450 مقاتلا ما بين راكب وراجل. Mtume sallam akawahimiza na Kuwaambia Waislamu watoke, wakakusanya kikosi cha jeshi cha watu 450. Tizama utakuta idadi hii ni zaidi ya vile walivyotoka katika vita vya Badr. Wengine wakiwa juu ya kipando na wengine wakiwa kwa miguu. Wastakhlafa ala almadinati Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Na Madina nyuma akamwacha Uthman kuwa amir baada ya kuondoka. وفي أثناء الطريق قبضوا على رجل من بني ثعلبة. Njiani wakamkamata bwana mmoja katika kabila la Bani Thalaba ambao wao ndio wamepanga kuwapiga vita. Faudkhila ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bwana akaingizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingizwa kwa Mtume sallam, fadaahu ila alislam, Mtume sallam akamlingania katika Uislamu, kinyume na walivyo makhawarij wa leo ambao wadai wamfuata Mtume sallam katika jihadi feki wanazopigana. Utakuta wakishika kikundi tu cha Waislamu, hawa majasusi huwa piga risasi maliza. Wallahi kuna klipu moja wametoa hawa Khawarij, ISIS, Daesh, wao ni fakhri kwao, wameshika watu watakuwapiga. Mtu mmoja, mtu mzima asema wallahi inni la ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, hivi hivi kwa sauti. Yule mwenye kuvuta video amsikia asema tarayathu ya jamaa, tarayathu, yani subirini, wacha msimpige, subirini. Kilabu nar, wewe watarajia nini kwa mbwa? Tena mbwa wa motoni. Madha tatawaqa min alkalb? Wakawaua wote mbele yao. Aina hum min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo picha ambayo tolewa ya Uislamu kuwa ni makatili ni kadha. La wallah, sio lengo, wala sio lengo mwanzo tukuua tu watu. La la wallah. Silimu fa aslama ar-rajul, yani katika Bani Thalaba alipolinganiwa katika Uislamu akasilimu, akatoa shahada. Aliposilimu yule bwana sara dalilan lijaishi almuslimina ila ardhi aladu, yeye ndio akawa yuwaongoza Waislamu, twendeni nitawapeleka, na akawa yuwaonyesha zile njia za kule wanakokwenda kwa maadui zao. Tizama mtu ambaye kabla ya hapo alikuwa ni adui, akalinganiwa akaingia katika Uislamu, sasa amekuwa ndio anayeongoza jeshi, njia gani wapite ili kuwafikia maadui zao. Jamaa kule waliposikia kuja kwa Mtume sallam, tafarraqa al-a'da fi ru'us al-jibal hina sami'u biqudumi jaysh al-Madina. Waliposikia jamaa wakakimbia, kila mmoja wakapanda juu ya majabali wakajificha. Waliposikia jeshi la Mtume sallama limefika. Na hii ilikuwa ni hikma kubwa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa akisikia hatari haiongojei imfuate, akiifuata kule iliko. Na hii ilikuwa ikileta hofu kubwa sana kwa maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia tukizungumza tu hapa tukisikilika hatufiki huko, wao ndio watakuja sisi watufuate. Kwa hiyo ikawa Mtume sallama hii ni njia iwaitumia katika kutia hofu kwa maadui ili Madina ibakie na amani, na si kitu cha kuchezea amani. Na tutaona kuwa Mtume sallam alikuwa akichukua maamuzi makali sana dhidi ya yoyote yule anayecheza na amani ya nchi. Na leo utawasikia watu ni jambo dogo tu, kwa kuzungumza kitu kidogo utamwaga damu bwana. Wewe wajua maana kumwaga damu, wajua maana ya kukosa amani. Mtume sallam atoa vikosi namna hii kwa sababu ya kuchunga amani ya Madina, kusiletwe balaa na faudha na vita ndani ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipofika na jeshi lake pale sehemu ambayo walikuwa wameambizana wale watu na kukusanyana na silaha, faaqama hunaka safaran kullah, mwezi wa safar wote akakaa pale, kama wako waje mwezi mzima mimi niko hapa. Kaa mwezi mzima mwaka wa tatu au qariban min dhalik, liyash'ura al-a'rab biquwwati al-muslimin, na kubaki yeye pale ili wale mabedui wahisi ile nguvu waliokuwa nao Waislamu, kuwa walifika, si kufika na kwenda zao, walifika wakakaa na hakuna aliyekaribia pale. Mtume sallam akakaa, ile hofu ikatanda kwa mabedui wa sehemu zile. Thumma rajaa ila al-Madina, kisha akarejea Madina. Kweli mtu akishafanywa hivi atafikiria tena, eti aketi tena anze kufikiria kukusanya watu wampige vita Mtume sallam? La, alhamdulillah ala salama, wankaa wanaondoka, sisi tumbaki salama, basi tuka hivi hivi. Sasa namna hii Mtume sallam alikuwa akieneza ile hofu. Lakini tumetaja kuwa ndani ya Madina bado kulikuwa shirdhima ya hao Mayahudi ambao pamoja na kuwa Banu Qainuqa ni mfano mzuri wa yoyote atakayecheza na amani ya Madina vile atakavyofanywa, lakini wako ambao hawakupata ibra na adabu, na miongoni mwao ni bwana mmoja aliyejulikana kama Kaab ibn al-Ashraf. Kana Kaab ibn al-Ashraf min ashadd al-yahud hanaqan ala al-islam wal-muslimin wa idha'an li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam وتظاهرا بالدعوة إلى حربه. Kaab ibn al-Ashraf katika Mayahudi alikuwa na chuki mbaya sana dhidi ya Uislamu na Waislamu, na alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu alikuwa akidhihirisha wazi ulinganizi wake wa kupiga vita Waislamu na Uislamu wazi wazi. Na aslan Kaab ibn al-Ashraf baba yake si Myahudi, baba yake ni Mwarabu min qabilati Tay min Bani Nabhan, katika Waarabu. Wa ummuhu min Bani Nadhir, lakini mama yake ndio alikuwa katika Bani Nadhir. Lakini nyote mwafahamu kuwa huwezi kuwa Myahudi mpaka mama yako awe Myahudi, mpaka leo. Yani wewe kama baba yako ni Myahudi huhesabiwi. Wao wataka wale ambao mama zao ni, wewe uliona wapi? Ha? Wafanya hivyo sio? Opposite. Yani mpaka mamako awe Myahudi ndio wewe ni Myahudi. Lakini ikiwa ni babako, bimaana wale waume wa Kiyahudi waweza kwenda kucheza cheza kule wakazaza watoto wazina kule na wapi, lakini huko huko usije huko. Kabila lao unsuria tupu, hawataki mtu yoyote mwingine nje aingie. Sasa wewe ukiwatetea watetea watu ambao hata wewe hawakutambui wala hawana habari na wewe. Kwa hivyo huyu bwana mama yake ndio alikuwa katika Bani Nadhir. Wakana ghaniyan mutrafan ma'rufan bijamalihi fil arab, na huyu bwana alikuwa tajiri sana, ana uwezo mkubwa sana, na alikuwa na sura nzuri sana. Allah amemuumba na sura nzuri, ajulikana kwa Waarabu bijamalihi. Lamma balaghahu awwalu khabarin an intisar almuslimin, bwana alipofikiwa na habari za vita vya Badr na kuwa Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala amewanusuru, wa qatlu sanadid Quraish fi Badr, fikiwa na habari wale wakubwa maQuraish wameuawa katika vita vya Badr, kina Abu Jahal na wengineo. Qala haqqun hadha, haya maneno ni kweli kweli, hivi wamefanya hayo mambo ninayoyasikia. Haulai ashrafu al-arab wa muluku an-nas, wallahi in kana Muhammadun asaba haulai alqaum la batnu al-ardi khairun min dhahriha. Wale ni watu watukufu, watu wakubwa, wanaotambulika, wafalme wa Waarabu wajulikana. Ikiwa Muhammad amewaua hawa, basi afadhali niwe chini ya ardhi kuliko kuwa juu ya ardhi. Kheri kwangu mimi nife kuliko niishi. Walamma taakkada ladayhi alkhabar انبعث عدو الله يهجو رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمين. Yubana alipohakikisha kuwa ni kweli zile habari, alikuwa ni mshairi mzuri sana, ajua kutunga mashairi. Ikawa atunga mashairi kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Na wakati ule mtu akitunga mashairi akikutusi ni jambo baya sana, mpaka kuna baadhi ya watu wakiwalipa wale washairi wasiwatusi. Yani yule mshairi aweza kuja akakwambia, wewe sikiliza, toa hapa ama nianze. Ah bwana, haina neno, shika nenda zako, funga mdomo wako. Yani mpaka mtu yuko tayari kulipa ili asitungiwe mashairi ya kumtusi. Ama leo tunga mpaka uchoke, hata habari watu hawana. Wale walikuwa wachunga heshima zao sana, hataki kabisa mtu avunje heshima. Kwa hiyo ikawa yomfanyia hija Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungia mashairi akimtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Wayamdahu aduwahum, na huku yuwasifu Makuraish, wayuharridhuhum alaihim, na yuwatia motisha dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tia fitna katika mashairi yake. ولم يرضى بهذا القدر حتى ركب إلى قريش فنزل على المطلب ابن أبي وداعة وجعل ينشد الأشعار يبكي فيها على أصحاب بدر من قتل المشركين. Kaenda safari mpaka Makka, kule akaanza pia kuwaletea mashairi, kujifanya yualia kwa wale waliouawa katika vita vya Badr. Yahudi we wapi na wapi na Makuraishi. Lakini kile alichokuwa yuwakitaka ni kuleta zile hisia za Makuraish wawe na hasira zaidi dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo akawa yuwanyanyua zile hisia zao na kuzichokoa chokoa ili waje wampige vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuwasha ile chuki katika nyoyo zao juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayaduuhum ila harbihi, awalingania kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعندما كان بمكة سأله أبو سفيان والمشركون أديننا أحب إليك أم دين محمد وأصحابه؟ Nyinyi Mayahudi sio mmesoma dini yetu sisi Makuraish ama dini ya Muhammad, wewe waona ipi mzuri zaidi? Tupe rai yako wewe. Faqala antum ahda minhum sabila wa afdal. Bwana akasema nyinyi mmeongoka zaidi kuliko wale, nyinyi mna afadhali, wale wampotea kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut wa yaquluna lilladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Hii aya ya kusudia ili swali aliloulizwa huyu bwana. Wao waamini biljibti wattaghut, wachawi wao jamaa, wachawi sana. Nyinyi muona uchawi uko Sumbawanga tu, sijui kama wapi huko. Yahudi ni wachawi sana. Wamewacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakakitupa nyuma migongo yao, nabadhuhu waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Kisha wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Hivyo waamini wao uchawi sana tena. Msione watu wavaa matai makubwa na makoti, wanayo sana mambo ya sihir. Eti wao pia wasema kuwa hawa washirikina wa Makuraish njia yao ni bora zaidi kuliko nani? Kuliko Mtume Muhammad sallam na masahaba wake. Thumma raja'a Ka'b ila al-Madinati ala tilka al-hal. Akarejea katika hali kama hii Ka'b Madina. Alipofika Madina akazua lingine sasa. Akawa atunga mashairi kuwatusi wanawake wa masahaba. Wayudhihim bisalatati lisanihi ashadda al-idha, ule ulimi wake mchafu yuwazidi kuwaudhi masahaba na Mtume sallam akiudhika sana. Sasa imefikia mahali hatuwezi tena kumsubiria na anayoyafanya. Hinaidhin qala Rasulullah sallam, Mtume sallam akakusanya masahaba, qala man li Ka'b ibn al-Ashraf, hebu mtu atupumzishe na huyu mtu. Nani hapa aweza kutoka kammalizi ile mbali yule, tupumzike sisi na fujo lake huyu mtu. Kiongozi ndio yasema, si watu wamekaa chini chini sijui wapi watakuwenza. Kiongozi wa Uislamu, nani atasimama kunimalizia Ka'b ibn al-Ashraf? Sasa hivi ajitokeze. Fa innahu adha Allah wa rasulahu, amemuudhi sana Allah na mtume wake. Fantadaba lahu Muhammad ibn Maslama الصحابي الجليل، Muhammad ibn Maslama na Abbad ibn Bishr na Abu Naila. Na huyu Abu Naila ni akhu Ka'b min ar-radha'a, wal Harith ibn Aus wa Abu Abs ibn Habr. Wote hawa akiwemo kiongozi wa kikosi Muhammad ibn Maslama wakajitolea wao kusimama kumuua Ka'ab ibn Ashraf. Na ni kazi ngumu, usione ni mtu tu wa kawaida, yani utamkaribia umuue. La, ni kazi ngumu sana, kwa sababu ni mtu ana uwezo na pahali anapoishi ana watu na ana ngome yake. Si mtu tu yani utakwenda tu umuone njiani umuue tu, la. Kwa hiyo kuna kazi hapa. وتفيد الروايات في قتل كعب بن أشرف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال من لكعب بن أشرف فإنه قد آذى الله ورسوله، فقام محمد صلى الله عليه وسلم فقال أنا يا رسول الله أتحب أن أقتله؟ Riwaya nyingine sema kuwa Muhammad bin Maslama alisimama akamwambia ana ya Rasulullah, mimi nitakutosheleza Ka'b bin Ashraf, wafurahia ni muue mimi? Qala na'am. Qala fa'dhan li an aqula shay'an, nipe idhini bwana, nitakuzungumza vibaya kwake, lakini ni part of the plan, yani napanga mimi nataka kummaliza kabisa, kwa hivyo nipe ruhusa, yale nitakayoyazungumza kwake kule nisije nikakufuru. Na qul ma shi't, tunaomba sema utakavyo, sababu alharbu khud'a, am hadai ili umalize. فأتاه محمد بن مسلمة فقال إن هذا الرجل قد سألنا صدقة. محمد بن مسلمة akaja mpaka kwa Ka'b bin Ashraf kwa njia nzuri, akamwambia huyu bwana atutaka sisi tutoe sadaka, yani tutoe senti zetu. Wa innahu qad anana, na shatuchokesha, tushachoka sisi. Qala Ka'b atilia mkazo sema wallahi latamallunnahu, bado hamjaona kitu, mtachoka zaidi. Mimi niliwaambia nyinyi mkaketi mkamfuata nyinyi. Qala Muhammad bin Maslama fa inna qad ittaba'nahu, lakini tutafanyaje bwana, tushamfuata. Fala nuhibbu an nad'ahu hatta nanzura ila ayi shay'in yasiru sha'nuhu, hatutaki kumwacha mpaka tujue mwisho wake utakuishia vipi huyu Muhammad. Kisha akamwambia waqad aradna an tuslifana wisqan au wisqain, ni kiwango cha tende, tunataka utukopeshe, utupe loan tende kiasi fulani taja. Qala Ka'b na'am arhinuni, ani perehani, kitu gani mtaika rahani alafu niwape huo mkopo? Qala Ibn Maslama, Ibn Maslama yomleta mahali. Qala ayu shay'in turidu, wewe wataka nini tukuwekee? Angalia jitu likiwa khabithi. Qala arhinuni nisaakum, wataka watoto wake zao kwa tende, si wana wazimu. Leo leteni wake zenu muwaeke humu, kisha nitawapa tende mpaka munregeshee, ndio nitawapa wanawake wake zenu mwatukue. Tayeb. Qala Sahaba akamwambia kaifa nurhinuka nisaana wa anta ajmalul arab, akutuletea fitna, wewe ndio mzuri katika Waarabu wote, handsome wewe bwana, tukuletee wake zetu hapa tutaleta taabu wewe. Qala faturhinuni abnaakum, basi nipeni watoto wenu, leteni watoto wenu muwaeke huko. Qala kaifa nurhinuka abnaana fayusabbu ahaduhum fayuqalu ruhina biwisqin au wisqaini, vipi tukuletee watoto wetu kesho alafu watatukanwa, watu watasema wewe mwenyewe untolewa rehani, wewe babako ankutolewa rehani kwa sababu gunia la tende wewe, huna maana kabisa, haingia akilini. Tayeb, kamwambia hadha arun alaina, ni aibu kwetu tukikupa watoto wetu, walakinna nuhrinuka as-silah, lakini sisi tutakupa silaha zetu kama rehani. Yani hii ni njia ya kuwa tukija wakati mwingine twaja na nini? Na silaha kukuua. Yaona zile silaha zaletwa tukuwekee rehani. Kwa hivyo wakija na zile silaha watokatazwa ili waje wamalize. Fawaadahu an yatiyahu, wakaidiana wakati fulani mimi nitakuja kumaliza hiyo dili ya kunipa loni. Wasanaa Abu Naila mithla ma sanaa Muhammad ibn Maslama, Abu Naila naye akafanya kitendo hicho hicho. Faqad jaa Ka'ban fatanashada ma'ahu atraf al-ash'ar suwai'a, kakana Ka'b wakaanza kusoma soma mashairi na yeye yale ya kutusi, ana neno lakini sisi tunajua tuelekea wapi kidogo. Thumma qala lahu wayhak ya ibn al-Ashraf inni qad ji'tuka lihajatin uridu dhikraha lak faktum anni, mimi kuja hapa bwana nina mahitajio, lakini stiri bwana, kuna vitu nahitaji kwako. Qala Ka'b af'al, mimi nitafanya. Qala Abu Naila, wasahaba Abu Naila akamwambia kana qudumu hadha ar-rajul alaina bala, huyu bwana alivyokuja hapa Madina balaa tupu bwana, antuletea kila aina ya balaa. Amkusudia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adatna al-arab, Waarabu wote wametufanyia uadui. Waramatna an qausin wahida, na wote wakatupiga na mshale mmoja. Waqata'at anna subul hatta dhaa al-iyal, hata tuwezi kusafiri, hatuna mahali pa kwenda sisi, mpaka watoto wetu wako hali mbaya huku nyuma. Wajahadat al-anfus, nafsi zetu zimekuwa na dhiki. Wa asbahna qad jahadna wajahada iyalana, sote tunatabu sisi na watoto wetu. Wadara alhiwar ala nahu ma dara ma'a Ibn Maslama, ikawa yale malumbano ni kama Ibn Maslama walivyozungumza kwa mwisho atakadeni kwake yeye, loni ampe, atamletea nini? Silaha. Abu Naila katikati ya maneno yake akamwambia inna ma'i ashaban li ala mithli ra'yi, mimi nina wenzangu tuko grupu, kumbe ndio kikosi hicho, sote fikra yetu ni hii tu, yani kuwa huyu bwana ashatuchokesha, kwa hivyo tutaka kuja kwako tupe loni angalau. Yeye yule yuwataka, sababu ajua ndio yuwapata wafuasi. Qala waqad aradtu an atiyaka bihim fatabi'ahum wa tuhsina fi dhalika, pia wale nataka kuwaleta mfanye nini? Biashara. Wa fi lailatin muqmira, usiku wa 14 au 15 katika mwezi wa Rabi' al-Awwal mwaka wa 3, kulikuwa kwa ng'ara kabisa usiku. Hiki kikosi kikakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashayyaahum ila Baqi' al-Gharqad, Mtume sallam akawasindikiza mpaka Baqi'. Na leo ukienda Madina, Baqi' iko nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilikuwa si mbali na nyumba yake, akawasindikiza mpaka Baqi'. Thumma wajjahahum qailan intaliqu ala ismi Allah Allahumma a'inhum, nendeni bismillah. Akamwomba Allah awasaidie katika ile mission waliokwenda kuifanya. Thumma raja'a ila baitihi sallallahu alayhi wasallam watafiqa yusalli wa yunaji rabbahu. Mtume sallam akarejea nyumbani Akawa yuwasali amuomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye lile jambo litimie. Kikosi kikaenda mpaka kwa Hisn ya Ka'b bin Ashraf. Fahatafa bihi Abu Naila. Walipofika mpaka kwenye ngome yake, Abu Naila akamwita Ka'b bin Ashraf. Faqama liyanzila ilayhim, bwana kule juu akasimama ataka kushuka. Faqalat lahum ra'atuhum wa kana hadithu al-ahd biha, alikuwa karibuni, amelikuwa akioa kweli jamaa. Sasa karibuni ameoa. Mkewe akamwambia, aina takhruj hadhi saa, uenda wapi baba saa hizi? Asma'u sautan kaannahu yaqturu minhu ad-dam, mimi hii sauti ninayoisikia ni kama yatona damu, ni kama wewe atakufanywa nini, kuuawa huko chini. Qala Ka'b, inma huwa akhi Muhammad ibn Maslama wa radhi'i Abu Naila, ni ndugu yangu Muhammad ibn Maslama yuko hapo, na ndugu yangu kwa kunyonya Abu Naila, kakangu kwa kunyonya, ni ndugu yangu kabisa. Innal karima law du'iya ila ta'natin ajaba, mkarimu bwana akiitwa hata kwa kudungwa mkuki hakatai, yuitikia sawa sawa. Thumma kharaja ilayhim wa huwa mutatayyibun yanfuhu ra'suhu, jamaa akatoka amejitia manukato ya ajabu sana mpaka kichwa chake chanukia kweli kweli, sababu alikuwa na uwezo. Kwa hivyo alikuwa akijitia manukato ya ghali sana. Kuna manukato ya ajabu sana, si yale ukipiga alafu ukishuka, kama wewe waishi juu, ukishuka ngazi ukifika chini, basi aliyepita kwenye ngazi peke yake atafaidika. Huko mbele ukienda maasalama, warudi kama kawaida. Lakini hapo yale manukato mtu akiweka mpaka ile nguo yaweza kufuliwa baada ya kuanikwa, akiinusa bado yale manukato harufu yake iko. Sasa yale ni special. Huyu bwana alikuwa na kama hayo, jitia manukato akashuka. Alafu lilikuwa lapenda sifa, lapenda midhe kama wanavyosema, ni apenda asifiwe. No, wewe hakuna kama wewe. Wako watu pia wako namna hiyo. Kuna mmoja amenunua kofia hizi, unajua zile kofia za kushonesha zile, bei mbaya sana. Sasa mwambie yule alimuuzia, mimi sipendi bwana mambo haya, nanunua kofia hakuna mtu akiona yuashangaa. Mimi niko pale namsikia mwambia, hii bwana sikuipenda hii, nitaka unitafutie nyingine. Hii nikiona hata watu washangai. Yaani yeye ataka mtu akimwona aseme nini? Kofia ya ajabu. Kofia ya ajabu. Kuna wengine hata hawajui kumvaa kofia. Waketi na wewe mpaka wenda zao hawajui mvaa hukuvaa, habari ana. Itabidi wewe ndo katembe kwa kina mama ndio watakwambia hii kofia kali. Lakini kwa wanaume nani kushughulikia? Lakini wapo watu ambao kazi yao yeye avaa ili watu waseme mashallah, unaona yule alivyovaa, unaona alivyo. Huyu sasa alikuwa mmoja wao, kitia yale manukato, aona hapa nikitoka hata hawa jamaa chini wanisubiri wao wenyewe watashtuka na yale manukato yangu. Akashuka. وقد كان أبو نائل قال لأصحابه إذا ما جاء فإني آخذ بشعره فأشمه فإذا رأيتموني استمكنت منه من رأسه فدونكم فاضربوه. Huyu bwana akishuka mimi nitamwambia nataka kunusa harufu ya hayo manukato mazuri yako kichwani. Si atainama, akiinama mimi namkamata kichwa. Nikimkamata kichwa nyinyi mnadunga dunga visu huko na mapanga, mali zile mbali. Sawa sawa. Jamaa washakubaliana. Na yule naye ajipamba kule juu ashuka. Kashuka umana. Falamma nazala Ka'b ilayhim tahaddatha ma'ahum sa'a. Aliposhuka akazungumza na wao kipindi hivi kifupi. Thumma qala Abu Naila, hal laka ya ibn al-Ashraf an natamasha? Uonaje tutembee tembee, angalia leo mwezi umekamilika kwa ng'ara, tutembee kidogo, tusimama hapa tu. Qala in shi'tum. Fakharaju yatamashun, katoka watembea. Faqala Abu Naila wa huwa fi at-tariq, ma ra'aytuka al-laylati tiban a'tar qat, sijahisi mafuta na utur Yanukia vizuri kama usiku wa leo. Yani jifanya ajue nani. Sijahisi kama hii. Kaab aliposikia akafura kichwa kweli kweli. Jamaa mfurahi sana. Na ndio ilikuwa yuwalitaka hiyo. Yani wale washangazwe na yeye. Faqala indi a'taru nisaa al-arab, mke wangu kwa nyumbani sijaona kwa manukato. Yani mimi nimejiwaia mke wa kisawasawa kwa nyumbani. Qala Abu Naila ata'adhan li an ashumma ra'sak, waniparusa bwana na mimi nisikie hiyo harufu ya kichwa chako. Jamaa kwa sifa sema naam. Haya, hii si harufu. Fadkhala yadahu fi ra'sihi fashammahu wa ashamma ashabahu. Kamnusa ile harufu, akamwambia njooni mnuse. Msikiaje? Jamaa sasa kimsifu furakito yeye. Aona raha kabisa. Jamaa wamefurahishwa na ile harufu ya manukato yake. Thumma masha sa'atan thumma qala a'udu, tena kidogo. Kaab amwambia naam. Yani mshakito tena. Faada limithliha hatta tma'anna, akarejelea tena mara tatu, hebu tena, mpaka akawa yuona huyo ana wazimu tu kusikia ile harufu, kila nikiinama yavuta harufu kisha narejea sawa sawa. Thumma masha sa'atan thumma qala a'udu, katembea tena kidogo, ambia tena. Qala na'am, ambia haya. Faadkhala yadahu fi ra'sihi falamma istamkana minhu qala dunakum aduw Allah. Haya jamaa, anzeni hii ya mwisho sasa. Kamkamata kichwa vizuri kabisa. Jamaa wakaanza kumdunga mapanga, lakini hii haikutosheleza. Muhammad ibn Maslama akachukua chombo chake akakitia kwenye koo hapa juu mpaka akakitoa na chini huko. Kwisha. Thumma tahamala alayhi hatta balagha anatahu, huko chini kwenye sehemu ya chini kakitoa na chini. Fawaqa'a aduullahi qatilan, yule bwana akaanguka kwisha, ushammaliza. Wakana qad saha sayhatan shadidatan afza'at man hawlahu, na alipiga ukelele mkubwa sana mpaka wale waliokuwa karibu pale walishtuka sana katika Mayahudi. Falam yabqa hisnun illa awqadat alayhi an-niran, ngome zote za Mayahudi zikaanza kuwashwa moto, wataka kujua kitu gani chaendelea. Kile kikosi kikarudi. Waqad usiba al-Harith ibn Aus, Al-Harith ibn Aus katika mojawapo wa panga za mwenzake, katika ile hali ya kudunga dunga, ilimwahi ile ncha, ikawa iwatokwa na damu nyingi sana. Nasafat damu, ile damu ikawa yamwagika. Na wale jamaa wakimbia, kwa sababu wale sasa watakuja wale wenzake, ikawa watoka ni mission, washamaliza warejea zao. Walipofika Harrat al-Arid, ra'at anna al-Harith laysa ma'ahum. Kile kikosi kilipofika katika sehemu hii wakaona al-Harith mbona hayuko na sisi. Fawaqafat sa'atan hatta atahum yatba'u atharahum, akaja afuata nyayo zao mpaka akawafikia. Jamaa wakambeba. Hatta idha balaghu Baqi' al-Gharqad kabbaru, walipofika Baqi' al-Gharqad, yani pale makaburi ya Baqi', wakaanza kuleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar kwa sauti. Hiki kikosi kila mmoja aleta takbira. Wasamia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam takbirahum, Mtume sallam aliposikia zile takbira, fa'arafa annahum qad qataluhu, akajua yule bwana washammaliza. Fakabbara sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam pia akaleta takbira Allahu akbar, yani umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyo adui yao wamemmaliza. Falamma intahu ilayhi qala aflahat alwujuh, hizi nyuso za furaha na kuwaombea wafaulu. Qalu wa wajhuka ya Rasul Allah, waramau bira'si at-taghiya baina yadayhi, kile kichwa alikuwa nkibeba cha yule bwana alimchinja, akamtupia Mtume sallam. Kazi tushaifanya, kwani huu ndio mtaka kichwa hicho, yani ushahidi wa kuwa tulimalizana naye kabisa. Kamletea kichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakitupa pale mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akamwona Al-Harith akiwa yumwaga damu sana. Fatafala ala jurhi Al-Harith fabaraa wa lam yu'dha ba'dahu. Akapaka mate katika ile sehemu alayhi salatu wassalam, akapoa hapo hapo. Lile jeraha likawa litoi tena damu wala hakuumwa tena. Na hii ni ya Mtume sallam. Usije ukamwambia mtu hebu nitemee mate, utakufa wewe. Sema nitemee mate. Temee mate yako hapa. Mate ya watu wengine si kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni khas, ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولما علمت اليهود بمصرع طاغيتها كعب بن أشرف دب الرعب في قلوبهم العنيدة. Mayahudi walipopata habari kuwa huyu gwiji mkubwa pia mmalizwa, ikaingia hofu ya ajabu sana katika nyoyo zao wale waliobakia pale katika Bani Nadhir. Usawa ni kuwa sema tukubali bwana mwenzetu anauawa, sio? Walipoona kuwa huyu anauawa, alimu anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lan yatawana fi istikhdam al-quwwati حين يرى أن النصح لا يجدي نفعا لمن يريد العبث بالأمن وإثارة الاضطرابات وعدم احترام المواثيق. Wakajua kuwa huyu mtume hataki machezo. Mwanzo yotumia njia za usahali, nasaha, akiona hazifai hataki mchezo na amani ya Madina. Huwezi wewe kuleta balaa katika mji, watu wasikae na amani, ukaangaliwa hivi hivi. Wala hakuna serikali yoyote yaweza kukubali hivyo. Yoyote. Wacha ya Muislamu, hata ya kafiri pia. Serikali ya kafiri kubali wewe ulete balaa katika nchi yake, hawezi. Eti sijui afanye hivyo, afanye balaa, waleta hivyo, waleta kile. Mwisho wa kuisha atakumaliza tu. Si huyu ndo aleta tabu, maliza. Utafanya nini wewe? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na serikali yake ni haki ya Kiislamu. Vipi watu watakuja kuleta balaa ndani ya Madina? Watu wasikae na amani kumwabudu Mola wao? Si wewe peke yako ndio uleta balaa na kufuru yako ulionayo. Huyu maliza, wacha watu wakae salama. Mayahudi walivyoona habari ni kama hizi, ikawaingia hofu kubwa sana. Falam yuharriku sakinan liqatli hadha ar-rajul, hawakufanya lolote, hata maandamano pia kufanya kuuawa kwa mwenzao. Ingelikuwa ni leo hapa jamaa wangeanza maandamano, wasaidie na nini? Jamaa wakatulia kabisa. Lazimu alhudu watadhaharu biifai aluhud wastakanu wa asra'at alafa'i ila juhuriha takhtabi'u fiha. Mijoka ile ya Kiyahudi yote kaingia kwenye vishimo vyao ikatulia kule ndani. Hapo ukitoka utapigwa gongo la kichwa, afadhali ukae utulie. Maana washaona mfano kwa Banu Qainuqa ambao ndio walikuwa ni mashujaa zaidi katika wao, wawaamini sana. Mashujaa wampelekwa Sham huko, wenda kufa kufa huko, kawafa mmoja mmoja kule na maradhi. Na nyinyi pia angalia, huyu si ndo mkubwa wenu huyu, tushammaliza, hebu mmoja anyoshe kidole. Sasa itakuwa ni amani ndani ya Madina na nje ya Madina. Ikawa wadhihirisha kuwa wao wako katika ile ahadi na Mtume sallallahu kama kawaida. Wahakadha Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii ndio alikuwa akimalizana na hatari ambazo azitarajia nje ya Madina na ndani ya Madina. Na Waislamu katika hali kama hii wakapata takhfif ya tabu nyingi sana ambazo zingewakabili lau kama si hikma hii ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo ikawa ni hatari ambayo hatari ziko, lakini wamejaribu kwa kiasi kikubwa sana kuzipoza zile hatari na kuziondoa. Hivi ndivyo alivyouawa huyu bwana Kaab ibn al-Ashraf. Na nafikiri nitasimamia hapo insha Allah taala. Katika darsa itakayokuja tutaingia katika saria ya Zaid ibn al-Haritha radhiyallahu anhu na kikosi chake alichotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuuvamia msafara wa Makuraish. Kisha moja kwa moja tutaingia katika Ghazwat Uhud, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walipopigana katika vita vya Uhud na yale yaliyojiri katika vita hivi na mazingatio mengi yaliyoko ndani yake. Inshallah taala hayo tutaanza kuyazungumzia katika darsa ya kesho inshallah taala. Wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.